Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Tunakuya mbele yako Bwana Yesu, vile tuko Baba, tunakuya mbele yako Bwana, vile uko Mungu wetu, Mungu wetu Baba, huluma Mungu, huluma Baba, tunakuya vile tuko Baba, tunakuya mbele yako Baba na makosa yetu Baba, tunakuya mbele yako Baba na budhaifu wetu Baba, tunakuya mbele yako, tunalomba neema yako hii wakati Baba, acha roho yako Baba itutawala hii wakati Baba, acha damu yako Baba itutakase hii wakati Baba, tunalomba nguvu kutokea kwako. Napeleka hii neno ya wakati mumikono yako Baba. Miye nipotea, shibote tupotea, we Mungu sema. Pale we kunasema, siye tunashuka, we sema. Bile utasema, hata biko nguvu, hata hatutaweza, tutaichika vile katika jina la Yesu. Roho yote ya mubaya, mawazo mubaya inatokea kwa shetani, ishuka, ishuka katika jina la Yesu. Mawazo mubaya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ambia mbele mwenzako jambo. Jua nini uko kushirika? Aupata cheki hii semaine? Amen. Amen.
Amen.
Usisirika, ambia mwenzako jambo baba. Kama ni mama, jambo mama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lelo tokozala molai mingi te.
Leo tutakuwa mrefu sana
Parce que toza na ba programme ebele ya kosala.
kwa maana tuko na mipango mingi ya kufanya.
Toza na mesa ya Bwana.
Tuko na kipindi ya meza ya Bwana.
Toza na makambo ebele ya kosala lelo.
Tuko na mambo mengi ya kufanya leo.
Mais nyonso tokosala mpona lokumu ya Nzambe.
Lakini yote tutafanya kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kobanda ebandeli, louange, adoration, banzembo nyonso bayembi awa
Kuanza mwanzo, sifa na maabudu, nyimbo yote ambazo ziliimbwa mahali hapa
na mateya nyonso tokosala mpona lokumu na Nzambe.
na mahubiri yote tutafanya kwa utukufu wa Mungu.
Lelo ekozalaka exhortation moke.
Leo itakuwa tu mahubiri kidogo.
Nzambe soki asalisi biso peut-être 30 minutes.
Mungu akitusaidia inaweza kuwa kama dakika 30.
Après tokotika place na serviteur ya Nzambe
Kisha tutaacha nafasi kwa mtumishi wa Mungu
asala oyo ye akosala.
afanye ile yenye atafanya.
Yango fungola matoi na yo.
Ndiyo maana fungua masikio yako, tutakuwa mfupi tu sana,
Ekozala mokuse kaka, me efanda kati na motema,
lakini ikae ndani ya moyo wako, ibadilishe maisha yetu,
echange vie na biso, echange mutu moko.
ibadilishe mtu mmoja hapa.
Sans kotarder, tokotanga na Psaume chapitre ya liboso.
Bila kukawia. Tutasoma ndani ya kitabu ya Zaburi, Zaburi ya mstari wa kwanza.
Nakanisi bato mingi bayebi yango.
Nadhani watu wengi wanaijua,
Baserviteur ya Nzambe bayebi yango.
batumishi ya Mungu wa mingi wanaijua.
Ntango deja topesi, bayebi deja tokotanga nini.
Wakati tunaisema wanajua tunataka sema nini.
Moto atangaka Bible deja si ayebi,
Mtu mwenye anasomaka kitabu pale pale anapasha kuashajua, anajua ni tutasoma nini.
si ayebi tokotanga nini. Psaume, tobandi na chapitre liboso, pasteur akotangela biso na Swahili.
Tunasoma Zaburi sura ya kwanza, pastor atasomea kwa Kiswahili, chapter 1.
Psaume chapitre kwa yote.
Yeah, tunaanzia pale ku mstari wa kwanza na kushuka.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake yote, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanyikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hivyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki inapotea.
Amen.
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 Amen. Nga na kotanga na français.
Ndasoma kwa Kifaransa.
Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes et la voie des pécheurs mène à la ruine. Amen.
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 Tokolobela likambo ya conseil.
Tutaongea juu ya shauri.
Nani oyo azoconseiller yo?
Nani njoo iko na kushauria?
Awa Bible elobi ke esengo na moto oyo azotambola te selon conseil ya baméchant.
Hapa Biblia inatuambia ni heri mtu yule ambaye asiyetembea katika shauri ya wasio haki.
Alleluya.
Amen.
Molimo Mosantu ayeli biso lelo liloba oyo ya kotalisa ke mutu nyonso oyo azotambola te selon conseil ya baméchant, ye aza mutu ya esengo.
Roho Mtakatifu anatuonesha kwa neno ya leo tuseme kwamba mtu yote ambaye mwenye hatatembea katika shauri ya wasio haki ni mtu wa furaha.
Et puis balobi susu
Tena wanasema kwamba
oyo afandaka te esika moko na bato bazotyola.
ule mwenye haikalaki fasi kwenye watu wako na semana katika wakosaji,
Donc yo il faut tala nani oyo azotambola na yo.
inabidi uangalie nani mwenye uko unatembea naye.
Il faut tala nani oyo azopesa yo conseil.
Inabidi uangalie nani mwenye anakupatiaka shauri.
Ekozala mama na yo,
Inaweza kuwa mama yako,
ekozala mobali na yo, ekozala mwasi na yo, ekozala camarade na yo azopesa yo conseil.
inaweza kuwa mume wako, inaweza kuwa mke wako, inaweza kuwa rafiki yako anakupatiaka shauri.
Il faut koexaminer conseil wana.
Inabidi uchunguze ile shauri.
Amen.
Amen.
Soki mpo na bana, soki papa no apesi yo conseil ya mabe,
Kwa watoto, kama baba anakupatiaka shauri mbaya
eke mpo na vie na yo ebeba,
juu maisha yako iharibike, kama Mkristo wewe
en tant que chrétien ozomona ke conseil wana ezokokana te na liloba ya Nzambe,
uko unaona kama ile shauri haipatani na neno ya Mungu,
soki oboyi yango eza lisumu te.
ukiikatala haufanyi dhambi.
Amen.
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 Mama na yo akopesa conseil,
Mama yako anaweza kupatia shauri
soki ezokokana te na liloba ya Nzambe,
kama haipatani na neno ya Mungu,
soki oboyi yango eza lisumu te.
ukiikatala haufanyi dhambi.
Amen.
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 Nayebi ba parents baza choqué.
Mimi najua wazazi sasa wanakuwa shocked.
Oh, papa Mode azoyebisa biso ke, azoyebisa bana na biso ke bayoka biso te.
Papa Modeko anatuambia maana watoto yetu hawapashe tusikia.
Ngai mpe naza parent neti yo.
Na mimi niko mzazi kama wewe.
Nalobi bongo te.
Nasema siseme hivyo.
Nalobi te ke bana bayoka biso te.
Siseme kama watoto hawapashe kutusikia.
Mais soki ozopesa mwana na yo conseil ya mabe,
Lakini kama uko unapatia mtoto wako shauri mbaya,
mwana aza na droit koboya.
mtoto iko na uhuru ya kuikatala.
Oui, eza na ba parents bapesaka bana conseil ya mabe.
Ndio, uko wazazi ambao wanapatia watoto shauri mbaya.
Eza na ba parents batindaka bana na bango bakende kosala kindumba
Kuna wazazi ambao wanatumaka watoto wao waende fanya umalaya
po amema mbongo na ndako balia.
juu alete pesa nyumbani wakule.
Eza na ba parents azomona mwana na ye na boyfriend,
Kuna wazazi iko naona mtoto wake na rafiki wa kianaume
afandi na ye azoloba te,
anaikala tu aseme kitu,
tika mwana a enjoy.
amwache afurahie maisha.
Eza na mobali azopesa mwasi na conseil ya mabe.
Kuna mume ambaye anapatia mke wake shauri mbaya.
Soki mobali azopesa conseil ya mabe, eke soki oboyi yango eza lisumu te.
Kama mume anapatia wewe mke shauri mbaya, kama unaikatala haufanyi dhambi.
Nalingi naloba te ke bamama botombokela mibali,
Siseme kama wamama muanze tombokea waume wenu.
parce que nga mpe naza na mwasi,
Kwa maana mimi nina mke.
nakolinga te mwasi na nga atombokela nga.
Siwezi penda mke wangu anitombokee.
Soki mwasi azopesa conseil ya mabe,
Kama mke yuko anakupatia wewe mume shauri mbaya, unaweza kuikatala.
okoki koboya. Elingi eloba te ke olingi mwasi yango te.
Haisemi kwamba haupendi yule mke.
Alléluia, alléluia.
Amen. Amen.
Conseil nyonso bakoyebisa yo, il faut otala yango malamu, eza malamu bien eza mabe.
Shauri yote inabidi uangalie kwamba iko mzuri ama iko mbaya.
Tokotanga na Bible, tokomona mama moko apesaki mwana ne conseil ya mabe. Bino ba mama bokojuge soki mama wana azalaki malamu.
Tutaangalia mu Biblia mama mmoja alipatia mtoto wake shauri mbaya. Wa mama mtaangalia kama ile ilikuwa shauri nzuri ama mzuri ama mbaya.
Mpona bino bana
Kwa nyinyi watoto,
bozozwa bakamaradi oyo bazoyebisa yo,
unakamata rafiki mwenyewe anakuambia
oh, tokende kaka tobima na biso ti ata tozongi 0 heure 1 heure du matin, problème eza te.
twende yetu tujitembelee, tunaweza rudia hata usiku mzima hakutakuwa shida.
Ntango boyebisaki, papa na ngai ayebisa ngai ke 20 heures plus tard fo nazala na ndako.
Wakati unapomwambia baba yangu ananiambiaka ikienea saa 2 inabidi nifike nyumbani.
Baba yako ni nani?
Papa naye aza nani?
Oyo eza Amérique.
Hapa ni Amerika.
Oyebi te bana baza na droit.
Haujui kama watoto wako na uhuru.
Wana eza conseil ya malamu.
Ile ni shauri mzuri.
Soki oza na camarade azoyebisa biloko wana, boya camarade wana,
Kama uko na rafiki anakuambia mambo hiyo, katala ule rafiki.
parce que azocréer problème entre yo na papa na yo.
Kwa maana iko na tia uadui wewe na baba yako.
Siko papa na yo soki asiliki mpo na yo, oza maudit.
Kwa maana baba yako anapokusirikia, anapokuchukia wewe unalainiwa.
Soki ozosilikisa motema ya papa na yo bien mama na yo, oza maudit.
Unapokasirikisha roho ya mama yako ama ya baba yako umelainiwa.
Mwana oyo ayokaka papa te, ayokaka mama te, aza maudit.
Mtoto ambaye asiki yake wazazi wake analainiwa.
Okose retrouver na drogue, okose retrouver na masanga, okose retrouver na vie. Moto akoprotéger okoleka papa be mama aza te.
Utakia jikuta umekuwa mlevi, umekuwa kukunya droge na hakuna mtu mwenye atakushauria kama baba yako au mama yako.
Koprotéger.
Hakuna mtu atakukinga kama baba yako ama mama yako.
Gouvernement américain ekoprotéger te koleka mama no na papa na yo,
Government ya Amerika haiwezi kukukinga kama vile baba yako na mama yako.
parce que batie baloi awa na mboka oyo
Kwa maana wametia masheria ndani ya nchi hii
oyo akopesa bino bana na basi bozala mutu makasi.
ili wapatie wake na watoto wakuwe na kichwa nguvu.
Oyo eza contre parole de Dieu.
Ile iko kinyume ya neno la Mungu.
Or biso toza bachrétien.
Yaani sisi ni watoto wana wa Mungu.
Camarade oyo azocréer problème entre yo na papa no aza camarade mabe,
Rafiki yule mwenye yuko anatia fujo kati ya baba yako na mama yako ni rafiki mbaya.
parce que ye kuna na baparent na ye asi acréa baproblème,
Kwa maana yeye kule, yeye na wazazi wake ameshaharibisha kila kitu.
aza maudit.
Yeye ameshalainiwa.
Alingi yo mpe ozala maudit,
Anataka na wewe ulainiwe pia.
parce que Bible elobi Bana bo honorer ba parents na bino mpo boumela vie molai na mokili.
Kwa maana Biblia inatuambia watoto waheshimu wazazi wenu ili siku zenu zipate kuwa nyingi ndani ya dunia.
Papa na yo ata ayebi anglais te, aza papa na yo, honore ye.
Hata kama baba yako hajui Kiingereza, ni baba yako, umuheshimu.
Ye nde amemi yo na États-Unis.
Yeye ndio alikuleta hapa Amerika.
Soki mayele na ye wana yo ozomona neti aza zoba, mais mayele na ye esalaki yo okoma awa.
Kama uko naona ile maele yake iko hana akili, lakini ile akili yenye hana ndio alikufanya akulete hapa Amerika.
Ntango tobanda okende ba interview, bino ozalaki?
Wakati tulikuwa tunafanya ma interview mlikuwaka?
So banda okende kaka batiki bino place moko boye, ale ba parents bakoti kuna. Yo lelo obandi komona papa no neti zoba mpo ayebi anglais te.
Mwe watoto walikuwa na waacha ngambo ingine, wazazi wako wanafanya interview, lakini saa unaona leo unafika unaona tena babako yeye hana akili.
Si jour omataki na avion olobi wow.
Wakati ulipopanda ndege ulishangaa, ulisema wow.
Papa na yo asali te omata na avion.
Ni baba yako ndiye alifanya juu upande kwenye ndege.
Mama na yo asali te omata na avion.
Mama yako alifanya juu uingie ndege.
Okomi awa, okomi oyoka ba camarade.
Unafika hapo unaanza sikia njoo wa rafiki.
Camarade aza oza na droit.
Rafiki yako anakuambia uko na uhuru, uko na haki yote.
Soki papa na asakani, benga social worker, babenga wana.
Social worker.
Yes.
Wakati baba yako anakushauria, anakuambia kitu, anaambia rafiki yako, anakuambia ita nani, polisi ama social worker.
Na école social worker, are you okay?
Kwa masomo wanaanza kuuliza uko sawa?
Papa na abetaki yo.
Baba yako alikupiga?
Est-ce que bovivaka ndenge na ndako?
Mnaishi namna gani nyumbani?
Est-ce que oza bien?
Est-ce que uko bien?
Non, papa na nga abetaki nga lobi.
Baba yangu alinipiga jana.
Ale batindeli papa no police.
Pale pale wanatumia baba wako wa polisi.
Yo kanisi eza bénédiction?
Unadhani kwamba hiyo ni baraka?
Hein?
Ni baraka.
Secret ya famille yo ozokende koloba na social work.
Siri ya jamaa yako ndio naongea kwa social worker.
Bana bosala makambo wana te.
Watoto msisahau hiyo mambo.
Botala nani oyo azopesa conseil.
Angalia nani kwa nakupatia shauri.
Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Conseil, conseil, conseil bazopesa yo ezotonga yo bien ezodétruire yo.
Shauri yenye iko nakupatia iko na kujenga ama iko na kubomoa.
Jour moko wana solola na serviteur de Dieu.
Siku moja tulikuwa nahubiri na mtumishi wa Mungu, tulikuwa naongea na mtumishi wa Mungu.
Ayebisi nga ke camarade mosusu azolinga kazwa mwasi na yo, mais azolinga moyen azwa ye aza te, abendi yo pembeni na ye.
Rafiki yako anapenda akuwe na mke wako, lakini anashindwa, ndio anaona akukamate kwanza wewe ukuwe karibu yake.
Yaka na state awa, awa biso na state na biso, par heure bazofuta $25.
Kuya huku ku state yetu wanalipaka makuta 25 kwa wakati, kwa saa.
Nyonso wana peut-être amoni oza na mwa ba jeune fille na yo.
Ile mtu jana unaona uko na watoto wanawake wazuri.
Azosepela na mwasi na yo.
Anapenda mke wako.
Alingi abenda yo pembeni.
Anapenda akulete karibu yake.
Mabala moni ezokufa.
Mandoa zingine ndio unaona zinakufa.
Ba changer state mosusu, bakomi na ba problème.
Wanaenda tu kuhamia state nyingine na shida zinaanza.
Alléluia.
Amen.
Tala conseil oyo bazopesa yo, ese kotonga bien kotonga te.
Angalia shauri wako nakupatia ni ya kujenga ama sio ya kujenga.
Oza na mwasi na yo.
Uko na mke wako.
Ba rapport yo otindaka na Afrique.
Maneno yote unatumaka Afrika.
Achana na ye.
Tika yeye.
Tika ye kaka.
Mwache tu yeye.
Moto aza na Afrique azopesa conseil, yo oza na Amérique.
Mtu mwenye yuko Afrika yuko anapatia shauri, wewe mwenye uko hapa Amerika.
Oyo ayebi réalité awa te.
Yeye hajue ukweli ya hapa Amerika.
Abebisi libala na yo.
Anakuharibishia ndoa yako.
Yo mwana mwasi okomi mpenza toyebi te.
We mwanamke si unakuwa kama sijui.
Na mobali mpe akomi stress.
Na mume naye anakuwa na mambo mengi kichwani.
Mwana na yo asali problème, yo opesi rapport na ba oncle na ye na ba tante na ye na Afrique.
Mtoto wako anafanya shida fulani, unampania raporo kule Afrika kwa wajomba wake wa shangazi.
Alléluia.
Amen.
Bazopesa conseil.
Wanakupatia shauri.
Biloko wana mingi eza na ba couple.
Mambo iko sana kwa makapo.
Opesaka mobali na yo rapport na bandeko na yo baza na Afrique.
Uko unapana shida ya mume wako kwa wandugu wako kule Afrika.
Otiki même pasteur na yo.
Unaacha hata mtumishi wako hapa.
Ale bandeko na yo Afrique, achana na ye.
Lakini watu wako wa Afrika wako wanasema tika yeye.
Tika ye.
Achana naye.
Il faut yeba oza na Amérique, yo mpe oza na famille.
Ujue kama uko Amerika, lakini hapa Afrika uko na jamaa.
Oyo nalingaki natindela bino $200, mais mobali aboyi.
Oh, nilitaka niwatumie pesa 200, lakini bwanangu akatala.
Est-ce baolinga mobali wana?
Eske watapenda huyo bwana, huyo mume wako?
Moto nyonso na mokili, soki otouche intérêt na ye, ayini yo.
Mtu yote ndani ya dunia ukigusa mahali ambapo anatosheaka pesa, anakata kuchukia.
Mwasi na alinga tindela ndeko na mbongo, oboyi, o mobali na nga aboyi. Ale mwasi mpe apesi rapport, mobali mpe alinga tinda ndeko na mbongo, mwasi aboyi. Mobali mpe opesi rapport: ah, nalingaki natinda 500, mais mwasi alobi natinda ka 200.
Mume anatuma pesa kwa wandugu yake, mke anakatala. Kisha ule mume anaambia wandugu yake kule Afrika. Mke naye anatuma pesa kwa wandugu yake, mume anakatala. Mke naye anatuma, anasema kwa wandugu yake kule Afrika, nilitaka kutumia pesa fulani, lakini mke wangu akatala ama mume wangu akatala.
Esi baolinga mwasi wana?
Watapenda huyo mwanamke?
Mwana mwasi mabe.
Ah, mwanamke mbaya.
Alingaka famille ya mobali na ye te.
Apendaki jamaa ya mume wake.
Mobali mabe.
Bwana mbaya.
Alingaka famille ya mwasi na ye te.
Apendake jamaa ya mke wake.
Tika ye omifandela.
Achana naye uikale yako wewe peke.
Conseil ya mabe.
Shauri mbaya.
Ntango libala na yo ekozala ebebi,
Wakati ndoa yako itakuwa imeharibika,
bango basepeli, yo bandi kosouffrir.
wao watafurahi, Wewe unaanza teseka.
Nayebisa yo, awa na mboka tozali,
Nakwambia nchi yetu tuko ndani,
soki onéglige famille na yo awa,
kama haukamate jamaa yako na umuhimu hii hapa yuko nayo hapa,
ozokomi détruire.
Unajiharibu wewe peke.
Soki ozwi soin ya bana na yo te awa,
Kama haukamate utaratibu wa watoto wako hapa,
ozomi détruire.
Unajiharibu mwenyewe.
Soki ozwi soin ya mwasi na yo te ya mobali na yo te awa,
Kama haukamate utaratibu wa mke wako ama mume wako hapa, Unajiharibu mwenyewe.
ozokomi détruire. Amen.
Amen.
Soki yo mwana oyoki conseil ya baparent na yo te, ozokomi détruire.
Kama wewe mtoto hauko nasikia shauri ya wazazi wako, unajiharibu mwenyewe.
Surtout mpo na bino bana basi.
Sana sana kwa nyinyi wanawake
Bapekisi yo te kobala.
Hawakukataze kuolewa.
So mobali amonani, pesa ye condition.
Kama bwana anaonekana, Patia yeye masharti.
Ngai nalingi mariage.
Mi nataka ndoa.
Un point trait.
Amen.
Na hivyo tu ndio mwisho.
Nalingi yo, mais nalingi mariage.
Nakupenda, Lakini nataka ndoa.
Awa na Amerike eza problème ya mbongo te.
Hapa Marekani hakuna shida ya pesa.
Yebisa vérité, awa eza problème ya mbongo te.
Waambie kweli kwamba hapa Marekani haiko shida ya pesa.
Okobala nga na 6 mois.
Unaweza nioa hata kwa miezi 6.
Bino moko bozo komipesa kaka mobali asalaka, mais ole soki nayebisi akoboyanga.
Mwe peke Mungu anajipana, unaweza sema ah, nikikatala ataniacha.
Bino mpe bana mibali,
Na nyinyi pia wanaume, vijana, Kama una haja ya mwanamke, oa.
soki oza na posa ya mwasi, bala. Tokotanga na Marc chapitre 6 verset 14, pasteur akotangela biso.
Tutasoma na
14 tina 29. Tokosilisela wana, tokotanga kaka verset oyo kaka tokotanga, esili, tokotanga lisusu te.
Tutasoma Marko 6:14 mpaka 29.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hivyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii. Lakini Herode aliposikia alisema, Yohana niliyemkata kichwa amefufuka. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye huyo Herode akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu, Wakubwa wake na majemadari na watu wenye cheo wa Galilaya. Ndipo binti yake huyo Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Haleluya.
Amen. 25 au 25 inasema, mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuletwa kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani. Akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Boyoki conseil ya mama.
Mnasikia shauri ya mama.
Jean-Baptiste
Yohana Mbatizaji
azalaki mosali ya Nzambe.
alikuwa mtumishi wa Mungu.
Même Hérode azalaki mutu malamu, ye abanda ko apprécier Jean-Baptiste.
Herode alikuwa mtu mzuri, alikuwa anafurahia Yohana Mbatizaji.
Mais problème moko asalaki, ndeko azwaki mwasi ya ndeko na ye parce que ndeko na ye wana akufaki.
Shida yenye alifanya, alikamata mke wa ndugu yake.
Jean-Baptiste apesaki ka conseil.
Yohana Mbatizaji alikuwa anatushauri.
Abi ozobima na mwasi ya ndeko na yo, eza malamu te.
Uko natoka na mke wa ndugu yako, haiko vizuri.
Okomisi ye mwasi no officiellement.
Unamfanya mke wako kiukweli.
Mais Hérode asilikaki na makambo wana te.
Lakini Herode hakusirikaka kwa ile mambo.
Mais mwasi ayokaki mabe.
Lakini mke akasikia vibaya.
Yango nalobaki mutu nyonso soki otouche intérêt na ye,
Ndio maana nasema mtu yote kigusa mahali ambapo kuko mambo mazuri yake kunatokaka mazuri, atakuchukia.
asilikeli yo. Yango même na église atozali serviteur de Dieu, pasteur na yo soki ayebi so likambo yo oyo ozwelaka intérêt mais eza mabe, ayebi soki ndeko na ngai nzela oyo eza mabe, omona mingi basilikaka kimi na église.
Hata hapa kwa kanisa, wakati mtumishi wa Mungu ama watumishi wanaposimama wanaambia ndugu yangu, acha ile njia yenye uko naendea. Lakini wewe kama unajua kama ni fasi yenye unapataka hako kitu, unasirika, unaona sema Mungu.
Et surtout bato basombela pe pasteur, mona asombela pasteur voiture, asombela pasteur ba veste, asombela pasteur ba soulier. Donc ye alingi ata même aza na mabe, pasteur a reproché te.
Sana sana kwa wale ambao wanauziaka watumishi wa Mungu, wanauzia pasteri mabitu, wanamuuzia gari, wanamuuzia viatu. Sasa wakati mtumishi wa Mungu anapasta anakushauria, unasirika. Hawezi penda mtumishi wa Mungu akushaurie wewe.
Alléluia.
Amen.
Amen.
Ba pasteur na biso eza ba dette morale.
Hiyo ni deni ambao wanaweka.
Babe yango dette morale.
Hiyo ni deni ambao wanaweka ndani ya mtu kumuuzia kitu.
Parce que bato ya ndenge wana bazalaka très dangereuse.
Watu kama hawa wanakuwaka hatari sana.
Bato wana mingi omona bazalaka na banzela ya mabe, sikoyo ayebi ke il faut nazala déjà côté ya serviteur de Dieu parce que ata même mabe ezali ya koreproche nga te.
Watu wa vile wanakuwaka ni wafanya mabaya, lakini wanasema acha nikuwe karibu ya pasta kwa sababu nikifanya mabaya hata nishauria.
Ale soki mpe pasteur aza molimo mosantu ayebisi ke wana eza nzela mabe.
Sasa pale kama unakutana mtumishi wa Mungu yuko na Roho Mtakatifu anakuambilia ile haiko njia mzuri.
Nakosombela su veste te.
Ndio unasema sitamuziaka tena koti.
Akozwa mpe su dîme na nga te.
Hata kupataka tena cha kumi yangu.
Parce que otouche intérêt na ye.
Kwa maana unagusa mahali pake ambapo
Mwasi oyo Hérodias,
mke huyu Herodias,
comme Jean-Baptiste atouchaki intérêt na ye,
kama vile Yohana Mbatizaji aligusa faida yake,
alobi moto oyo soki natiki ye,
akasema huyu mtu nikimwacha,
Hérode akocomprendre comme mpe Hérode alingaka ye,
mfalme Herode ataelewa na gisi vile anampendaka,
et puis akorenonce relation oyo.
kisha atasema hiyo relation iishe.
Yango abanda kokanela ye, alobi ke Bible elobi ke abanda kolinga koboma Jean-Baptiste, mais abanda kobanga parce que azalaki célèbre.
Biblia inasema kwamba alikuwa anatafuta gisi ya kuua Yohana Mbatizaji, lakini alishindwaka juu Yohana Mbatizaji alikuwa anajulikana.
Alléluia. Ale occasion kaka azwaki yango wana, ayebisi mwana na ye, apesi mwana na ye conseil.
Nafasi yenye alipataka ni ile ambayo alipatiaka mtoto wake shauri.
Mama, papa alobi nasenga eloko nyonso na kosenga ye.
Mama, papa anasema nilombe kitu yote anataka nimlombe, atanipatie.
Mwende molombe kichwa ya Jean-Baptiste.
Mlombe kichwa ya Yohana Mbatizaji.
Bana mike, c'est facile ya komanipuler bango.
Batoto kidogo ni iko rahisi sana kuwatumikisha.
Yango mona même bandoki bapesaka bana mike kindoki mpo bana mike bayebaka te.
Ndio maana unaonaka hata wachawi wanapatia watoto wadogo uchawi juu watoto wadogo hawajui.
Bapesi ye kindoki, après bayebisi ye naza na besoin mama na yo.
Wanampatia uchawi, anamwambia niko na haja ya mama yako.
Ake mpe abomi mama na ye.
Anaenda na mama yake.
Parce que aza na conscience wana te oyo mama na ngai, donc c'est facile à manipuler.
Hana ile akili ya kujua kama mama yangu nini, iko rahisi sana kumtumikisha.
Mwana wana akendaki rapide sans koraisonner, sans nini, ayebaki mutu ya Jean-Baptiste.
Mtoto akaenda mbio mbio, hakuwazaka, akasema kichwa ya Yohana Mbatizaji.
Akeka epa papa na ye, papa nalingi mutu ya Jean-Baptiste.
Na akarudi kwa baba yake akamwambia, baba, nataka kichwa ya Yohana Mbatizaji.
Conseil ya mama na ye.
Shauri ya mama yake.
Hérode comme ayebisaki mwana na ye ke oyo nyonso kopesa nga, ata la moitié ya royaume na kopesa yo.
Gisi vile Herode alikuwa shaambia mtoto wake kwamba ndakupatia kile chote kinataka, hata kipande ya nchi ndakupatia.
Choix ezalaki te.
Hakukuwa tena gisi.
Bazwi mutu ya Jean-Baptiste, bakati yango,
Bakamata kichwa ya Yohana Mbatizaji wakakata, wakatia kwenye sahani, wakampatia mtoto.
batie yango na plateau, baye kopesa mwana. Mwana mpe azwi mutu wana, ake kopesa Hérodias mama na ye.
Mtoto pia akamata hiyo kichwa akaenda ipatia Herodia mama yake.
Mama na ye asepeli.
Mama yake akafurahi.
Ennemi na ye akufi.
Huyo adui yake amekufa.
Oyo abanda combattre intérêt na ye, libala na ye, aza susu te.
Ule alikuwa anapiganisha faida yake haiko tena.
Awa korégner bien na Hérode.
Pale ataishi mzuri na Herode.
Oyoki conseil,
Mnasikia shauri?
soki batuni yo bateyaki nini, lobaka ke bateyi biso toyeba koyoka baconseil, nani oyo ayopesa biso conseil, toyeba koexaminer conseil ya mabe na ya malamu. Eza simple.
Watakapokuuliza nini walifundisha leo, sema kwamba walitufundisha tujue nani anatupatia shauri na shauri gani wanatupatia, na tujue kuyatambua, kuyaangalia ni mashauri nzuri ama mbaya.
Amen.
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 Toza lisusu likambo ya koloba te, comme ezalaki exhortation.
Hatuna mengi ya kusema tena, kama ilivyokuwa tu neno fupi mahubiri.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Apambola mpe liloba na ye.
Abariki pia neno lake.